Wataka kuniua bure wewe, mbona unanionea bure? Niambie ni nini nimekukosea?
Hizi ramani zinafanana. Umeona? Tofauti ni kitu kimoja tu. Kwa sababu hii itakuwa na floor 7. Ile ya kule ina floor 11. Kwa hiyo hii zitaongezeka floor 3. Lakini utofauti ni kwamba ile ya kule itakuwa na kuna ndio maana plan ya kuwa na kumbi ya starehe. Lakini pia kuna floor moja itakuwa na mini supermarket. Umeona? Chini kama kawaida itakuwa ni basement.
Oh, sasa hapo nimekuelewa engineer. Unajua ulivyonitumia hii PDF yake sikuona hizi alama. Umeona? Nikahisi kwamba hizi ramani zinafanana, hii hapa na hii na ramani hii.
Tofauti hivyo kidogo. Kuna kazi nilikuwa nafanya mke wangu. Sorry mke wangu, najua utakuwa mpweke sana. Najua utakuwa mpweke sana. Mimi mwenyewe niko mpweke sana. Najua umenimisi sana. Mimi mwenyewe nimekumisi sana, sio kukumisi wewe tu. Nimemisi hadi kila kitu chako.
Unasemaga tu hivyo hivyo, ukute huko na mwanamke mwingine, ila mimi tu unanifariji kwenye simu.
Katika vitu ambavyo mimi siwezi kuvifanya ni kufanya usaliti juu yako. Kwa sababu unajua mimi kuoa kanisani sikuwa na bahatisha, nilikuwa na maana kubwa sana. Na moja ya maana kubwa ya mimi kuoa kanisani kiukweli ni kulinda ile heshima baina yetu mimi na wewe pamoja na Mungu wetu. Kwa sababu ndoa ya kanisani kwanza ina baraka ya wazazi, ina baraka ya Mungu, ina baraka ya majirani, ina baraka ya kila kitu. Kwa mimi sijakosea kuoa kanisani, lakini kitu kingine kikubwa na kizuri ni kutaka kuheshimisha duniani kwamba wewe umeolewa chini ya nguvu za Mungu. Na kingine ni kujifunga mimi swala la usaliti, kwa sababu swala la usaliti ni kama kosa la jinai, kumsaliti mtu uliyemuoa kanisani.
Mimi pia Habi, unajua vile nakupenda, na katika masuala ambayo siwezi kukufanya ni kukusaliti wewe, kwa sababu itakuwa ni kama nauvua utu wangu kwako. Nakupenda kama wewe unavyonipenda Habi. Love you.
Swala la mimi kukupenda kiukweli bado linazidi kunichanganya. Kuna wakati natamani yani nifanye ile kitu kubwa, yani dunia ijue, dunia itambue, yani ielewe thamani ya mwanamke. Kuna watu wajue mpaka sasa hivi hawaelewi thamani ya mwanamke. Umeona? Kwa hiyo mimi kupenda zaidi nataka nikuthaminishe. Hii Tanzania nzima wajue Engineer Nova anaelewa, anapenda quality na quantity. Samahani kidogo mke wangu. Nitakurudia, kuna jambo nataka kufanya. Unajua ukioa mwanamke mzuri kila siku huishi kumuwaza. Na hapo kwenye kumuwaza hapo ndio mapenzi yenyewe yalipo. Mdogo wangu, ukioa utanielewa, kwa sasa bado.
Nakuelewa boss. Lakini kwa sasa naomba kidogo niachie sikio lako. Naamini kwamba hayo masuala ya mkeo naomba tuyaweke pembeni.
Wewe unahisi itakuwa rahisi mimi kuachana na habari za mke wangu? Fundi Samueli, huu ni mwaka wa 4 niko kwenye ndoa na mke wangu. Hatujawahi kugombana. Na kila siku mpya, nazidi kumpenda yule mwanamke kwa sababu ana vitu adimu. Na ukiachana mimi kumpenda mke wangu, yeye mwenyewe tu ana upekee wake, kwa sababu ana uwezo wa kufanya kila siku za wiki kuwa na upya wake. Yani,
Okay, sawa. Sorry bosi, nilikuwa naulizia kuhusiana na issue ya material ya finishing. Kwamba unajua kuna zile kampuni bora ambazo zinatoa material mazuri. Sasa nilikuwa nadhani kwamba tungetoa order mapema, tufanye booking ili mradi ikifika kipindi cha finishing tusipate shida kuagiza.
Yeah, it's okay. Sema kuna baadhi ya materials yapo kule store. Pale kuna tiles, lakini pia kuna bati. Sema bati zilizoko kule ni zile zenye migongo mipana. Na kwa nini bati zenye migongo mipana? Kwa sababu mwenye nyumba mwenyewe alisuggest aina hiyo ya mabati. Lakini pia kuna gypsum board, kuna gypsum powder na baadhi ya vitu vitu kule. Sasa kaa na mafundi wengine tathmini, mona tupate bajeti kamili, alafu tu place order mapema.
Basi sawa, ni hilo tu mkuu.
Sawa? Sasa
Bosi, mbona leo unaonekana una furaha hivyo? Au kuna dili ya pesa nyingi nini?
pesa kitu cha kawaida sana. Kama umetengeneza misingi ambayo ile pesa inatiririka pa kutoka ilipo kufuata. Kwa pesa kitu cha kawaida, lakini penzi zuri kulipata sio rahisi.
Oho, yaani bosi muda wote kwamba bado tupo katika hiyo mada.
Fundi Samueli, ukipata mwanamke mzuri msifie. Kumsifia sio dhambi. Mimi sijisifii, ila namshukuru Mungu amenipa mwanamke mzuri sana. Yaani mwanamke wangu ni hoti hoti. Yaani kuna wakati nakaa nikifumba macho namuona yuko kwenye ile chati ya wanawake bora 10 Tanzania. Yaani kwenye ile top 10 mke wangu yumo.
Top 10.
Tena anaweza asiwe top 10 lakini akawa kwenye top 5 ya wanawake bora Tanzania, kwa sababu ana sifa rukuki ambazo zimefanya mimi nimuoe yule mtu. Kwenye hizo sifa rukuki naomba nikutajie sifa 5.
Yeah. Nazijua bwana. Hizo si uliniambiaga? Uliniambia kwamba ni mrefu, alafu mcheshi, mchapakazi.
Achana na hizo sifa nusu nusu. Nataka nikutajie sifa kubwa za mke wangu, kwa sababu hizo sifa nusu nusu ziko 32. Bado hizi sifa kubwa anazo 10, 15. Mimi nataka nikutajie 5. Kwanza, mke wangu ana jina zuri sana. Mke wangu mimi anaitwa Rose. Unajua Rose ni jina ambalo limetokana na ua linaloitwa rosemary. Sasa lile ua la rosemary lina maana kubwa sana. Na lina kazi kubwa sana kwa mwanadamu. Kwanza lina ondoa maumivu ya kichwa. Lile ua linaondoa maumivu ya mgongo, linaondoa maumivu ya mwili kwa ujumla, lakini pia depression, mental. Sasa hilo ni ua. Sasa achana na ua, rudi kwa mke wangu Rose. Mke wangu Rose ana sifa au ana kazi 100 zaidi ya hilo ua. Kwanza, mke wangu ni mrefu. Yaani ana urefu fulani hivi tunasema kama twiga wa Tanzania. Unaona? Lakini pia ana yani mke wangu nyinyi, yani ana shepu fulani. Ile shepu kiukweli kwa hapa Tanzania sijaona. Lakini pia ana jicho limelegea. Oh my God. Oh my God.
Oya napendwa mimi, simwachi, nampenda, simwachi jamani, nampenda yeye, ananilambisha asali yeye, simwachi, simwachi huyu, tamu kama Pineapple, nitakesha kama popo, penzi nitalilinda lisipotee. Nitachukua mkopo nikununulie mkoko, mama mama chuna sinogope. Kutwa unanichekesha na mie siku nuna nuna, hizo raha zako utaniua, yeah. Basi njoo nikumbate unichumu waone.
Unanitekenya. Ah, raha. Unajua kila siku umekuwa unanipa mambo mapya na kila jambo jipya unalonipa linazidi kunifanya nikuone wewe ni mzuri zaidi ya jana.
Haujasema bado. Na utasema tu. Unajua nini baby? Mimi kwetu sijafukuzwa. Niliaga, nikaagwa, nikafundishwa jinsi gani ya kuja kumtunza mume wangu. So, enjoy baby.
Wow.
Haujakosea kuchagua mume wangu.
Unamchanganya Engineer Nova wewe. Yaani ujue una uzuri fulani hivi ambao hauelezeki, na ikitokea nikapata nafasi ya kukuelezea, una vingi. Kwanza una urefu fulani, yaani urefu kama sio urefu, lakini mtoto jicho linaanguka. Una shepu ambayo kila mtu akikutizama lazima shangae, na kikubwa ulichobarikiwa, una vindevu fulani hivi vya kike.
Asante sana mume wangu. Nakupenda sana mume wangu. Mwenyewe unajua.
Okay. Mimi nakupenda mara tatu. Basi kwa haya mapenzi kuna marafiki zangu watakuwa wanaona wivu. Sema nawaamini sana vijana, hawezi kuwa na tamaa za kijinga
Wow. Hawezi kuwa na tamaa bwana.
kabisa.
Na wao itawapa changamoto ili waoe mapema.
Ah, yeah, sure. Mama Nova. Kuna siku mamangu ananiambia unampendea nini yule mwanamke? Mbona kama thamani yangu kwako imeisha? Nikamwambia hapana mama, wewe ni wewe, Rose ni Rose, hamwezi mkawa sawa.
Okay, baby.
Nuna nuna, hizo raha zako utaniua, yeah. Basi njoo nikumbate unichumu waone, waone,
Mama Nova.
umenita nimefika, yeah. Unanifaa tunafanana, yeah.
Mume wangu. Pata nyuki ule asali baby.
Oya napendwa mimi, simwachi, nampenda, simwachi jamani, nampenda yeye, ananilambisha asali, yeah.
Come on.
Simwachi, simwachi.
Naenda kula asali. Ukiachana na hayo, umeona eh? Mke wangu ana utu na huruma, anajali sana. Ndugu zangu, kiukweli timu yangu inaniumiza sana kichwa. Nikizubaa hii timu itaniua, kwa sababu mpaka saizi tuna game ya 5 lakini hatujashinda hata game moja.
Engineer, mimi nilishakueleza mapema kabisa, rudi huku.
Mimi kuhama timu yangu haiwezekani. Kiukweli Ihefu naipenda sana. Wale watoto wana mpira fulani hivi kama wa Barcelona. Pasi, pasi.
Unasikia brother? Mambo mengine ndio maana tunafeli hata kwenye maisha. Ukitaka kuchagua timu, chagua pia timu yenye maendeleo.
Hiyo sio biashara. Wakati mwingine mdogo wangu tunaangalia vipaji vya watu.
Mashemshem. Samanini jamani, shemeji zangu, nilikuwa namuomba huyu mtu hapo kidogo.
Sasa shemu, hapo kuna kuomba tena? Sisi ndo tumeiba muda wako, huyu ni wako, yani wewe Mchukue na umtumie utakavyo yani.
Okay, nawashukuru sana. Mume wangu, njoo basi.
Na wewe inuka uende. Naona unadeka kupendwa.
Engineer.
Mume wangu, nimekuandalia chakula ili ule pamoja na marafiki zako. Unajua nini mume wangu? Naamini katika urafiki wenu kuna upendo mkubwa sana mume wangu.
Yaani unazidi kunipiga mapigo mfululizo mfululizo, unanivuruga, unaniua kabisa. Yaani right, kama wanawake wengine wangekuwa na upendo kama wako, Tanzania ingekuwa bam bam. Huu upendo tunaita upendo wa agape. Imagine eti marafiki ni wangu mimi, alafu wewe unatoa muda wako unawapikia chakula. Ah, jamani, we kiboko.
Hapana mume wangu, usijali. Unajua kwa nini mume wangu? Marafiki zako wewe ndio marafiki zangu mimi. Au umesahau kama mimi na wewe ni mwili mmoja?
Oh. I'm sorry baby.
Don't worry my husband. Nakupenda. Nimeandalia chakula, naomba mjiandae mwende mkale. Sawa mume wangu?
Sawa.
Nakupenda wewe, ndugu zako, marafiki zako na kila kitu kilichokuzunguka kwenye maisha yako.
Wacha.
I love you so much baby.
You too. Aya.
Shem kama shem. Una baya shemeji.
Akifa ozi.
Una pepo yako Shemdali.
Karibuni kula jamani.
Changanyikiwa, huyo ndo mimi huyo, naikula mpaka navimbiwa, chumbani napata raha, huyo mimi, huyo ndo mimi, mwenzenu napata raha.
Yaani ni vingi, hutakiwi kunichoka kwa sababu yule ni mke wangu. Mke wangu ni mvumilivu mno. Yaani ananivumilia mpaka mimi mwenyewe nasema okay, this is wife.
Kwa hiyo ndo umemaliza hapo?
I'm so sorry mke wangu. Unajua leo siko vizuri. Sijaamka vizuri leo. Ukizingatia tena mambo ya ofisini, yani yamenivuruga, yamenifanya niwe na stress. Ndio maana unaona nimecheza chini ya kiwango, lakini usijali. Ipo siku utalilipa tu hilo deni.
Lakini
Nilinde mke wangu. Nilinde. Najua nakukwaza, lakini sasa hakuna namna. Ila mimi nakuhakikishia siku nikiwa poa, utaenjoy. Mbona utaenjoy? Yaani itakuwa show show.
naelewa mume wangu, natambua ni vile tu mihemko ya kibinadamu, maana unakuwa umeniacha njiani. Najua mume wangu unakuwa umechoka na kazi na mambo mengi, lakini usijali, wewe ni mume wangu, nitakuvumilia mpaka pale utakapokuwa sawa mume wangu. Sawa, kwa usijali mume wangu, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Sema najisikia vibaya, yani sijui.
No.
Yani sikuridhishi na kwa
No. Usijali.
yani naona hata kama kurudia sijui kama nakuchosha hivi.
Hapa.
Sawa. Haya mke wangu.
Unajua hii nchi kumpata mwanamke mwaminifu ni ngumu sana, lakini kwa mke wangu uaminifu ndo wake mtaji.
Ah, mama mpokee mkwewe mama, hata lako kabira na kasolo ujue mama, kama baba angekuwa na wazo lako mama, hakika usingeolewa. Ndo hivyo kipenda roho kula nyama mbichi we, kimkataa kimwali vipi nitaishi mama, usiwe mgogoro, usiwe kishawishiwe, usilete komandi kwa swala la mapenzi hawafanani. Usiledizwa babe ndani nitakuwa mama, Mukuria afande ndachezeshe wapanga, eti nisimowe kibonge ndavunjiwa kitanda.
Love. Hello sweetheart. Mama Nova. Mama Nova.
Baby,
Kumekucha. Mi naenda kazini, ubaki salama mke wangu.
mbona kama haupo sawa mume wangu?
No, I'm okay.
Sikuzoea hivyo mume wangu. Haujawahi kuondoka kuacha bila kunikisi mimi kama ishara ya upendo wetu, lakini leo hujafanya hivyo kabisa.
Da, kweli mke wangu. I am so sorry. Kuna hela ambayo jana nimepoteza. Sasa nadhani kuna mahali nilidondosha jana, ndio inanifanya nisiwe sawa.
Haujasahau popote mume wangu, kwani hujanishirikisha? Pesa ulidondosha humu ndani, haujadondosha nje na hapa. Niliiokota mume wangu nikakuhifadhia.
Real?
Yes, baby. Nakupenda sana mume wangu.
I'm speechless. Yani sina namna nzuri ya kusifia uzuri wako zaidi ya ulivyo mzuri. Nimechangamka sasa, hata kazini patanoga. I love you.
Kinachonimalizaga kabisa kwa mke wangu ambacho watu wengi sana hawana, hata mimi wakati mwingine na pepesa pepesa, ni hofu ya Mungu. Mke wangu ana hofu sana na Mungu.
Kesho nitaamkia benki, alafu nikitoka benki nitaenda Bagamoyo, kwa sababu kule Bagamoyo ndo naenda kusaini ile contract ya yale maghorofa matatu. Ehe. Sasa cha msingi wewe hapo hakikisha hao wafanyakazi wote hawajui kama mimi nitachelewa kuja site, kwa sababu wakijua ninachelewa wanaweza wakafanya kazi chini ya kiwango. Haya, poa, usiku uwe lala. Haya, poa. Kanichajie simu mke wangu.
Amka mume wangu, tusali tujikabidhishe mikononi kwa Mungu ndio tulale.
Wewe mwanamke unanipiga kiutu uzima. Hivi ushawahi kukosea wewe kwenye maisha yako? Maana kila siku kila ufanyalo ni bora zaidi ya jana.
Tusali mume wangu, tujikabidhishe mikononi kwa Mungu, ila kila kitu tutakachokifanya usiku wa leo kiwe bora zaidi.
Umepigaje hapo?
Sasa kwa uzuri alionao mke wangu au kwa hayo yote niliyokuambia, kuna sababu za mimi kumwacha? Kuna sababu za mimi kutokumpenda? Na sio hayo tu. Yaani mke wangu ana vitu vingi ambavyo nikianza tena kuvielezea hatumalizi leo wala kesho.
Umenitamanisha kuoa. Yaani umenifanya nione ndoa ni kitu kimoja chepesi vibaya mno na rahisi. Mkeo ana kitu kaka, atafika mbali.
Kesho kutwa ni Valentine. Na as you know kwamba Valentine Day ni siku maalum kwa ajili ya wapendanao. Na mimi na mke wangu tunaweza tukawa watu wa kwanza Tanzania kupendana. Sasa nawaza, natamani nimfanyie nini ili hata Tanzania ishtuke. Yaani kwanza yeye mwenyewe aone kwamba uwepo wa mume wake ni muhimu, na ukizingatia mimi niko mbali, yeye yuko mbali, lakini lazima nifanye kitu ambacho kitakuwa kizuri kwake, kizuri kwangu, kizuri kwetu, kitakachofanya sisi tuienzi hiyo siku ya Valentine.
Sawa, ni kweli kwa mbali, lakini siku muhimu na adhimu kama hii ilibidi uwe karibu naye, hata mwenyewe atajisikia faraja. Okay, ngoja mimi niendelee na usimamizi wangu kule, maana mazuri hayaishi.
Kutwa unanichekesha na mie siku nuna nuna, hizo raha zako utaniua, yeah. Basi njoo nikumbate unichumu waone
Hey, Chris Ruda.
Nipange mzee.
Mambo vipi ndugu yangu? Sasa basi unajua kesho kutwa ni siku ya Valentine, eh? Na mimi niko mbali na mke wangu kama unavyojua. Lakini natamani nifanye kitu. Yaani kama sio nchi basi dunia itikisike ijue, yani ijue kwamba mimi Nova nimefanya kitu kikubwa kwa mke wangu kwa ajili ya Valentine. Sasa niko na wazo ndugu yangu. Nifanye nini? Na niko mbali? Sawa, sasa nawaza kitu. Nitakutumia shilingi 700,000. Kwenye hiyo 700,000 naomba ununue zawadi nzuri umpelekee mke wangu. Hapo ukishampelekea naamini atatambua na kuthamini upendo wangu kwake. Na kama unavyojua Nova, lazima tupeleke kitu bora kwa kuzingatia quality na quantity.
Sawa.
one waone waone waone. Umenita nimefika, yeah. Unanifaa tunafanana, yeah. My love, yeah. You are the one for me. Napendwa, napenda, oya napendwa mimi kweli nimeamini, fadhili mbuzi binadamu atakusaliti, yule unayemwamini ndo huyo huyo anayekunyima usingizi.
Amenipigia simu huyo bwege wako. Amenitumia pesa ili nikuandalie zawadi ya Valentine Day. Kiukweli mimi sipendi aniagize kwako.
Sikia, asikupe shida. Relax Chris. Wewe ndiye mchezaji bora kwa sasa, yeye amebaki tu wa ziada, ni vile tu yeye first 11.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe njoo kwanza nyumbani, maana nimekumisi sana. Akishatuma hiyo pesa tutajua tunaifanyia nini.
Inabidi niutumie huu muda vizuri. Iki kipindi yeye hayupo ni muda wangu basi.
Nakusubiri baba, the super one.
Anamfundisha mazoezi ya viungo, akirudi nyumbani amechoka sana. Wakati huo wewe kocha wako anakufundisha vizuri kufunga magoli kwa kichwa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Uwahi kuja baby.
Si ndio?
Bye. Love you.
Mbona unajitekenya mwenyewe unacheka, unajidanganya mwenyewe kaka. Mimi nilikupenda kweli, wewe ukaniona kimada. Kwa penzi la utapeli nenda zako mwana kwenda. Nasema sina mpango na wewe, sina mpango na wewe, sina mpango na wewe, sina mpango na wewe kaka. Umelala doro, umelala doro, umelala doro, umelala doro kaka, umelala doro, umelala doro, umelala doro.
Unajua baby, katika maandalizi ya mechi hautaki kutumia vitu vingi vya kofi, maana hata wataalamu nao wanashauri unabidi utumie matunda kwa wingi na maji mengi sana.
Jamani. Hani, kazi yangu mimi ni kupokea maelekezo tu kutoka kwa kocha. Utekelezaji wangu mimi ni kufunga tu magoli. Unajua, unapofunga magoli mengi unaipandisha timu yako daraja. Unajua timu yako inapopanda daraja, sifa wapewi makocha, wanapewa wachezaji waliofunga magoli mengi. Na mchezaji mimi nitahakikisha nafunga magoli mengi.
Mke wangu nampigia apokee simu. Mshikaji wangu naye nampigia apokee.
Labda nao watakuwa wanakula kama sisi. Si rafiki yako? Nafikiri akiona received call kwamba umemtafuta, naye atakutafuta.
Sema mimi king'ang'anizi sana. Lazima niendelee kwa sababu sijui taarifa yoyote mpaka sasa hivi.
Unajua baby, mechi yoyote ukiwa na viashiria vya ukosefu wa amani, wachezaji ni lazima kuwa na stress yani, na inapelekea wachezaji kucheza chini ya kiwango.
Unamaanisha nini?
Simu ya injinia hainipi amani kwa kweli.
Bwege wako ametuma hela.
Wow. Okay, sitaki kujua ametuma kiasi gani, kwa sababu nakuamini kuliko mtu yoyote hapa duniani. Kwa hiyo hapo cha msingi, chukua nusu, fanyia mambo yako unayotaka baby. Alafu nusu inayobaki naomba uandae date kwa ajili ya Valentine Day.
Are you sure?
Yes baby.
Like seriously?
Yeah. Baby.
Pokea. Alafu weka laudi.
Mke wangu kipenzi, upo kimya sana, una shida gani?
Shangazi jamani, shangazi wewe, shangazi. Mbona umeondoka mapema? Shangazi, jamani, wewe umeondoka mapema shangazi jamani. Mama mdogo wewe. Bibi shangazi ameondoka eti mapema jamani.
Nipo msibani. Nipo msibani.
Odo.
Du,
Vipi? Kuna tatizo?
nimefiwa na jirani yangu.
Du?
We baby wewe. Hivi unafikiriaga ni vipi kwa haraka haraka hivi?
Mimi ndo Chris Ruda, Mr. Planning.
Oh, unajua umenisurprise sana.
Utaamua mwenyewe tunazika hapa au tunasafirisha.
Kwa hiyo sasa si kutakuwa kuna umuhimu wa wewe kuwepo.
Sio lazima sana mimi niende. Mke wangu si yuko kule ananiwakilisha mimi kama familia. Na hata kama itakuwa kwenda, labda mimi niende kwa ajili ya mke wangu na sio kwa ajili ya mtu mwingine.
Sawa.
Jamaa king'ang'anizi kinoma yani.
Msikilize.
Oh, Chris Ruda, upo kimya sana.
Nilikuwa mbali na simu.
Nimekutumia pesa 700,000. Naomba ufanye kama nilivyokuelekeza basi. Nunua zawadi nzuri, zingatia vigezo. Alafu taarifa mbaya kidogo. Tumefiwa na jirani yetu bwana. Kwa hiyo naomba kama utapata nafasi leo uende ukamkampani mke wangu, maana yeye tayari ameshatangulia msibani.
Da. Poleni sana.
Sasa mimi nitaenda jioni, maana kuna kazi kidogo na najiandaa kuifanya. Alafu napaswa kuifanya kwa utulivu sana ili nisiharibu CV, kwa sababu nimeaminiwa sana yani.
Oh, safi sana. Safi. Umeona sasa? Nakwambiaga siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Si unaona sasa umepata kazi. Mimi mwenyewe huwa nakuamini sana. Nakushauri ndugu yangu, ifanye hiyo kazi kwa utulivu mno. Tena fanya vizuri. Si unajua eh? Fanya kama haufanyi tena.
Asante kaka.
Muda umefika, dakika za kipindi cha kwanza zinatakiwa kianze. Naomba tuelekee uwanjani tukacheze kabumbu.
Hauna waachie wenye nazo, tafuta fursa, shika jembe ukalime, ukizipata utawakuta wengi wapo. Sisi kutwa tuko job kutafuta harakati, mwana uko gym kuvimbisha six pack, waonyeshe ulivyo kidume, huku mfukoni kwako kapa huna hata shilingi 10. Acha uvivu, saka visenti, so kila muda TikTok kujilamba malipsi. Usijisifu kupetipeti, wenzako wanapeti na wanahonga manoti. Tafuta hela, acha kumbwela,
Sasa nina amani. Jamaa amepata ile pesa niliyomtumia na yuko tayari kuandaa Valentine kwa ajili ya mke wangu. Na kilichonifurahisha zaidi, Mwamba akapata kazi na muda si mrefu anaenda kutekeleza sasa wajibu wake
Eh bwana, hilo ni jambo jema sana.
kabisa. Fadhali kwanza mke wangu aandaliwe Valentine yake, ndio kilikuwa kitu cha msingi sana.
Baba, nashukuru kwa yote ulonipa, nikijipata nikumbushe misoa kishua, waache wale wanavyovitaka, nitakula ninachokipata. Sasa naanzaje kujifananisha kati misoa kishua? Hey, hivyo usinidharau kisa sendele, nyumbani na majukumu. Hey, umemaliza shule babako bosi, kazi hujafosi, ila miuko mzima wanategemea.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Tofauti ya maisha kati ya mimi na wewe ni starting point. Yani nilipoishia ndipo lipoanzia, nikikupata tajikosti. Kule nyumbani sina cha kurithi zaidi ya madeni ya papa, michezo ya mama, kausha damu vikoba. Hivyo usinidharau kisa sendele, nyumbani na majukumu. Kwenu magari ya kutosha, Bugatti, Range Rover, mia kwangu IST, ila homu wanavimba mwanao nina ndinga.
Jamaa hapatikani kwenye simu.
Mke wangu pia naye hapatikani, yani kiufupi wote hawapatikani. Sasa kwa mke wangu nadhani ni kwa sababu yeye amelala msibani, na kama unavyojua TANESCO hawana dogo. Inawezekana walikata umeme alafu simu ya mke wangu haina chaji.
Na ulijaribu kumpigia jirani yoyote ili mradi akupe taarifa zaidi za msiba? Maana tangu upate hii taarifa mkeo hakupatikana.
Kiukweli, yani kwa misingi ambayo nimejijengea mimi na mke wangu, ni ngumu sana, yani siwezi kukurupuka kumpigia simu jirani yangu, sababu ukichunguza kwa undani zaidi, jirani ndo mtu pekee ambaye anaweza kuvunja ndoa yako kama ukimpa nafasi. Na anavunjaje ndoa? Kutoa maneno sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ah, sawa. Pia samahani kwa hili.
Usijali.
Vile vile ni jambo tu la kusubiri. Unaweza kumsubiri, akipatikana nafikiri wanaweza kutafuta.
Leo naendelea kusubiri, japo pindi naendelea kusubiri, jua leo ni tarehe 13 na kesho ndo Valentine yenyewe. Mpaka sasa hivi sijajua kama mke wangu alipewa zile zawadi au hajapewa. Umeona? Sasa I say, yani nika nawaza hapa kwamba mimi jioni nikimbie niende mjini, nikuache wewe hapa leo, kesho, alafu kesho kutwa nirudi.
Haina shida, mimi siwezi kukupinga kwa hilo. Usemalo basi mimi nimelipitisha. Nimelipitisha. Samahani kidogo. Unaenda kwa ajili ya mkeo hapatikani katika simu, unaenda kwa ajili ya msiba au kwa ajili ya Valentine?
Engineer Nova anaenda kwa ajili ya kumtukuza mke wake. Yaani kwenye hilo kiukweli sitaki kupepesa macho. Naenda kwa ajili ya mke wangu. Unajua Valentine ipo kwa ajili ya wapendanao. Sasa haiwezi ikawa siku ya wapendanao alafu labda wewe au mimi hivi kwa mfano, yeah, na kuwa mbali na huyo sasa mpendwa mwenyewe sasa sina kwa ujinga huo.
Haina shida bwana, mimi bwana nikutakie kila la heri.
Hivi mitaa huku kweli tapata stationery ambayo naweza nikapata ua zuri ambalo litakuwa na thamani kubwa kulingana na siku husika.
Stationari labda uelekee pale center. Ukienda pale center utawauliza wao, watakuelekeza wapi pa kupata hivyo.
Maana nahitaji nipate ua fulani hivi ambalo ni zuri, linaloendana na mke wangu, lakini pia liwe na thamani kubwa. Linaweza likawa dogo kiumbo, lakini gharama yake ikawa kubwa. Lakini pia nikipata sonara, nipate sonara anitengenezee hizi hereni, mikufu, pete, nipate duka la nguo zuri nimnunulie mama pale nguo yake nzuri kwa ajili ya hiyo kesho. Kikubwa zaidi pia nipate painter, yani kama tapata painter mzuri aweze kunichora, amchore mke wangu kama alivyo. Unajua, yani kiufupi labda nikwambie tu nahitaji kumpelekea mke wangu zawadi zenye ubora, yani zenye quality na quantity.
Ukisemaga hivyo quality and quantity waga unanikumbushaga kitambo sana, enzi hizo masuala ya physics. Kitambo sana.
Baby, kesho Valentine, nataka iwe siku special sana kwetu. Yaani nikizungumza hivi baby namaanisha nataka iwe big day. Sawa? Ila hapo kitu kimoja cha kuzingatia baby, katika kutafuta maeneo ilikuwa naomba uangalie sana maeneo ambayo unahisi Nova hawezi kufika wala mtu yoyote kumpa taarifa. Maana si unajua yule akipata taarifa anaweza akarudi ghafla.
Ni mara ngapi nimekwambia nikiwa na wewe sihitaji umzungumzie huyo mzembe wako?
Baby, lakini na wewe. Okay, yani kwanza hapo uliposema hiyo mzembe, unajua umenikumbusha mbali sana. Nakumbuka yani akiwa ameshashindwa game sasa, utaanza kumuona anajilalamisha, analalamika. Basi na mimi huwaga naishia tu kumpa moyo, baby usijali, baby hivi. Lakini najua yeye akishindwa, wewe upo baby.
Kwa hiyo huwa unamzingua tu mkaka wa watu.
Hapana. Hapana, ila nyinyi mashemshem nyinyi mna mambo. Huyu yule si rafiki yako wa kufa na kuzikana. Yaani leo nataka kushare naye kiatu cha mchezo. Da.
Ane, hebu achana na hizo story. Sihitaji kusikia. Alafu naomba nishauri kitu. Kwa sababu kesho ni siku ya watu watakuwa bize, kwa sababu wanaienzi siku ya wapendanao. Ili kuogopa macho ya watu na sisi kuwa safe, naomba tutoke leo. Alafu siku ya kesho tuitumie kwa kushinda nyumbani na kuienzi siku azimu ya wapendanao kwa kufanya mapenzi yenye kiwango, kama anavyosema engineer. Quality na
In the quantity. Okay baby, yani usijali, usijali chochote. Yaani utakachokizungumza wewe, kitu chochote, mimi ni kutekeleza tu. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka tufanye kitu kimoja baby, tupashe kiporo kidogo, then tutoke tukanywe, tu enjoy. Nataka tu enjoy baby.
Kuna kingine?
No baby.
Twende.
I bring my love to you, I bring my heart to you, oh no, you're the one I'll be waiting for. Nachotaka unipende mabu, nami kupende tu, oh no, the one I'll be waiting
Ah, kaka habari?
Salama, sijui wewe.
for.
Safi. Ah, sasa mi natafuta gold, yani gold, yani natafuta mkufu, mikufu fulani hivi ambayo inaweza ikawa na thamani nzuri, lakini pia nipate hizi heleni.
Kweli penzi nimezoea, kukuacha haitatokea, wendo wangu nang'ang'ania, ulala umenipa uchizi, mana naona nachanganyikiwa, huyo ndo mimi huyo, naikula mpaka navimbiwa, chumbani napata raha, huyo mimi, huyo ndo mimi, mwenzenu napata raha, huyo mimi, huyo ndo mimi, napata raha.
Ah, si unajua mambo tena ya kuwapelekea wake.
Namwaga makopa nayaoga nayanawa, unachofanya kwangu sawa sawa sawa. Wanaotabiri tuachane mimi nawe nawe, hawaioni dalili, ndiyo kwanza nataka nikuoe wewe. Kweli penzi nimezoea, kukuacha haitatokea, wendo wangu nang'ang'ania, ulala umenipa uchizi, mana naona nachanganyikiwa, huyo ndo mimi huyo, naikula mpaka navimbiwa, chumbani napata raha, huyo mimi, huyo ndo mimi, mwenzenu napata raha, huyo mimi, huyo ndo mimi, napata raha. Mwenzenu napata raha, huyo
Navimba, ninajishaua sana, we umenogea, yeah, ah, ah. Chocolate kolo, I'm gonna give everything you want for me, yeah. My love, yeah. Give everything you want for me, yeah. Umenita, nimefika, yeah. Unanifaa, tunafanana, yeah. My love, yeah. You are the one for me. Napendwa, napenda, oya napendwa mimi, simwachi, nampenda, simwachi jamani, nampenda yeye, napendwa, yeah. Ananilambisha asali, yeah. Simwachi, simwachi, simwachi huyu tamu kama pineapple, nitakesha kama popo, penzi talilinda lisipotee. Nitachukua mkopo, nikununulie mkoko, mama mama chuna, sinogope. Kutwa unanichekesha na mie sikununa nuna, hizo raha zako utaniua, yeah, ah, ah. Basi njoo nikumbate, unichumu, waone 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 waone. Umenita, nimefika, yeah. Unanifaa, tunafanana, yeah. My love, yeah. You are the one for me.
Una kasura kamdoli doli, umenipenda mpori pori. I present my love nilompenda kaja without worry worry. Nakubebea maua nakupa, kitaka moyo wangu nautoa nakupa, na kukupenda sitajuta, siku ukiniacha wallahi nitakufa. Tachukua dhambi zako mema yangu nikupe wewe, bora nende motoni peponi uende wewe. Nakufa kwa penzi lako sitaki niondolewe.
Oya jamani, niwape stori ya Asali. Oya jamani, niwape stori ya Asali. Asali huyu huyu Asali mtoto wa jirani. Juzi kati kapigwa na mtu wa jirani. Kumbe hakuwaga ameuliza kama una nini. Asali amekuja ameuliza unafanya nini?
Reachable at the moment. Please try again later.
Natia huruma, natia huruma, natia huruma. Wakunifariji simuoni, simuoni. Hello baby, usishtuke kuona namba ngeni na kupigia. Simu yangu niliweka bondi, siku niomba vocha nkakutumia. Mfukoni hali si shwari, sina ta chakula nagongea kwa washikaji tu. Na jinsi ulivyo mzuri, kweli nakupenda, la naogopa ntakutesa. Inaniuma ila ntafanyaje? Ah. Nahisi kama nakuzibia riziki, siku nikizipata ndio uje. Kwa sasa sina uwezo wa kukumiliki, basi vizuri vya gharamikiwa, hilo najua, wala si pepesi macho. Pole kwa kukusumbua kabisa, mimi siyo taipu yako. Nikizipata takupata tu, baby nivumilie, nitafute pesa mama, subiri takupata tu. Penzi nituzie, nituzie wangu mtima, nikizipata takupata tu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment.
Natia huruma, natia huruma, natia huruma, natia huruma. Wakunifariji simuoni, simuoni. Natia huruma, natia huruma. Wakunifariji simuoni, simuoni.
Prisi, wewe ni ndugu yangu. Ifika wakati sasa na wewe uanze kuwa na brandi. Hivi ni viatu vyako. Kwa hiyo nakupa kama zawadi sasa.
Nashukuru. Yaani unanipatia.
Lakini pia nimekununulia jeans. Kuna jeans nyeusi pamoja na t-shirt yake nyeusi.
Ndio.
Unaweza ukaniuliza kwa nini nimekununulia vitu vyeusi vyote?
Haya.
Sababu wewe ni mweupe. Unajua watu weupe wakivaa nguo full black kuna namna huwa wanapendeza. Na
Alafu na mimi sihenga.
sasa hiyo mwanaume sio enga. Mwanaume ni msumari wa choo. Unajua msumari wa choo haujawahi kukataa nguo.
Una ndio
Nguo ya ndani inakaa.
bana engineer, limepita hilo.
Naam. Kwa hiyo ya nilikuitia hiyo. Naam, naam.
Unajua unanipatia sana. Yaani wewe ni familia. Familia.
Familia.
Niletee zawadi.
Mimi nakuletea tu, mimi kila zawadi utakayoomba mimi nakupa tu.
Mke wangu, nimezoea kutoka na saa, lakini nimetafuta ndani kote saa ninayoipenda siioni. Saa yangu imeenda wapi?
Mume wangu, ni kweli jana mimi nilivyoenda kwa dada nilikuwa nimeivaa hiyo saa, lakini kwa bahati mbaya nilisahau kule kule. Baadaye nikawapigia simu wakasema eti kuna mtoto sijui amevunja ile saa. Nikaamua tu niwaachie kwa kweli, ila nisamehe kwa sababu nimechelewa kupa taarifa.
Okay. Sasa nitanunua saa nyingine. Tena safari hii nitanunua saa mbili zinazofanana.
Wow.
Moja utakuwa unavaa wewe, moja nitakuwa navaa mimi, tuepuke kuvaliana.
Asante Habi.
Kwanza ndugu yangu, pole sana. Pole kwa sababu matatizo tumeumbiwa binadamu na tatizo lako wewe ni kubwa. Nikawaza kwamba niwe upande wako nikusaidie kwa sababu sina namna. Na kwenye kukusaidia kwangu swala lako nitalibeba mimi kama mimi. Kwa mfano hichi kipindi chote ambacho wewe umefukuzwa nyumbani kwenu, mimi nitakupangia nyumba. Utaishi huko, nitalipa kila kitu mimi. Nitahakikisha unakula, unavaa, unafanya kila kitu. Hiyo ni mimi kama mimi. Lakini angalizo, naomba iwe siri. Usimwambie shemeji yako kwa sababu naifanya mimi kama mimi.
Kwanza kaka, nashukuru sana kwa sababu siku zote umekuwa upande wangu, umekuwa ukipigana na mimi, hujawahi kuniacha nyuma. Kwenye hilo tu nashukuru sana, sina njia ya kukulipa kabisa. Na kuhusu kutunza siri, wewe mwenyewe unanijua mimi ni msiri, msiri, msiri sana yani. Unajua tumefanya mambo mangapi, tumefanya vitu vingi, tumeshirikiana vitu vingi sana, sijawahi kumwambia shemeji. Na mimi sina kawaida ya kuzungumza vitu vya watu, yaani siri zako ziko salama kwangu.
Sasa kwa sababu hilo nitalifanya mimi, hili jingine sasa sina namna, ni lazima nimshirikishe mke wangu.
Alitoleta shida.
Haliwezi kuleta shida kwa sababu mi ni engineer, Engineer Nova, maana yake na engineer kila kitu, na yule ni mke tu, maana yake yuko chini yangu ananisikiliza mimi. Na unajua engineer nimezoea kufanya vitu bora, yani nazingatia quality na quantity. Mama Nova.
Yes, darling. Habi. Kumbe kuna mgeni. Karibu sana.
Asante shemu, nimefika muda si mrefu, si ndio?
Sasa mke wangu, samahani lakini maana imekuwa ghafla sana.
Bila shaka mume wangu.
Ni kuhusiana na swala la Chris.
Swala gani tena? Maana tumezungumza mengi kuhusu Chris.
Kuhusiana na ile kesi yake ya Sheli.
Oh, nimekumbuka.
Hukumu inatoka Jumatatu. Na kama unavyojua kesi ni kubwa sana ile. Lakini kumekuwa na option. Kumekuwa na option ya fine. Na fine ni shilingi milioni 6. Umeona? Sasa Nikasema kwa sababu huyu ni ndugu yetu wa kufa na kuzikana, nimefanya naye mambo mengi sana, ni vyema tumsaidie. Nikasema kwenye hili lazima tukushirikishe. Nikawaza mke wangu, tuuze kiwanja kimoja, hasa vile ambavyo viko kule bichi, tuuze kwa bei ya hasara, tupate hiyo milioni 6 ya haraka haraka, tumsaidie Chris. Halafu baada ya Chris kuwa amesaidika sasa.
Ilitakiwa nipe muda kidogo nifikirie kuliko kunikurupua hivyo baba. Ila usijali mume wangu, kama wewe umeamua mwenyewe haina shida, kwa sababu wewe ndio mimi na mimi ndio wewe, au unaonaje? Ila hapo kitu cha muhimu nilitaka kushauri, kile kiwanja ni bora tusiuze, tukiweke bondi.
Nadhani ni wazo zuri na nadhani tufanye hivyo kama alivyosema Mama Nova.
Kweli.
Basi nadhani nenda kamwandalie Chris chakula.
Sawa shemeji, jisikie upo nyumbani.
Asante sana.
Okay.
Nashukuru sana.
Okay.
Ndugu yangu,
Kaka.
unajua mimi nakupenda eh?
Najua.
Nakuthamini na kujali, kwa hiyo mimi ni wewe.
Nashukuru. Nashukuru sana. Sina njia ya kukushukuru zaidi ya kusema asante.
Mimi nitaendelea kukusaidia. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni familia. Vijana wanasema familia. Umeona?
Familia nisaidie kulipa deni.
Yeah. Kwa hiyo kuwa na amani na uwe huru. Engineer amezoea quality na quantity.
Aliyeumba mapenzi wala hakukosea, wachache na faidi, wengi tunaonewa. Mapenzi hayachagui kabila, uwe fukara uwe na hela, yakikudodea machozi utalialia. Nilimtegemea kuwa wangu Valentine, leo amegeuka machozi kwangu Valentine. Mapenzi hayanogi, si kwa supu, si kwa chai, sijui nina gundu napojaribu sito. Sina makosa wewe Valentine, wataka kuniua bure wewe Valentine, mbona unanionea bure Valentine, niambie ni nini nimekukosea Valentine. Juhudi za kutetea furaha yangu naona zimegonga mwamba, acha nizoe machungu, pole pole tashinda, labda haukuwaga fungu langu, hiyo siri ya Baba Muumba, na giza kikali limetanda wingu, sioni tena.
Kuniona nalia, nashindwa kung'ang'ania, nguvu sina najiachia, kati ya wengi walotiania, ni mnyonge umeniangua, kisichoriziki akiliki maya, napiga goti na sali kwa Mungu Baba we, na wacha gemu ni washabiki maya we, nakutakiaga kila la heri mama. Unapojaribu sitobu, sina makosa wewe, wataka kuniua bure wewe, mbona unanionea bure, niambie ni nini nimekukosea
Ukimya wako unanitisha.
Mimi mwenyewe ukimya wako unanitisha mke wangu. Sikuelewi kwa sababu njia nzima tumekuja huko kimya. Tuachane nayo. Lengo la madhumuni ya mimi kukuleta huku ni kukupatia zawadi mke wangu. Wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Kwenye top 10 au top 5 ya wanawake bora Tanzania, wewe umo. Nakupenda sana. Najua hujakosea kwa makusudi. Imetokea tu bahati mbaya. Na kosa nishalijua. Kosa ni mimi kuwa mzembe. Najuta. Usichokijua ni kwamba wewe ndio nilikuwa natarajia kuwa wangu Valentine.
Machozi utalialia, nilimtegemea kuwa wangu Valentine, leo amegeuka machozi kwangu Valentine. Mapenzi hayanogi, si kwa supu si kwa chai, sijui nina gundu napojaribu
Tani
sina makosa
shetani ameingia kati na kufanya niumie, nifanya nilie, nisononeke na kuifanya Valentine kuwa Valentine.
leo amegeuka machozi kwangu Valentine. Mapenzi hayanogi, si kwa supu si kwa chai, sijui nina gundu napojaribu sitobu, sina makosa
Mimi nakupenda sana sana,
wataka kuniua
na wewe ni shahidi kwenye hilo, na sio wewe tu, Tanzania inajua upendo wangu kwako.
mbona unanionea
Nashukuru kwa ulionifanyia. Mimi nimekusamehe kwa yote uliyoyafanya, yote yote yote, na haitakuja kutokea mimi kuelezea umma namna gani nimeteseka juu yako. Kwa sasa siko sawa mke wangu. Kwa kunisaidia mimi, nakuomba uende nyumbani.
Yes. Yes. No. No, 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 no. No. No.
Aliyeumba mapenzi wala hakukosea, wachache ndo faidi, wengi tunaonewa. Mapenzi hayachagui kabila, uwe fukara uwe na hela, yakikudodea machozi utalialia. Nilimtegemea kuwa wangu Valentine, leo amegeuka machozi kwangu Valentine. Mapenzi hayanogi, si kwa supu si kwa chai, sijui nina gundu napojaribu sitobo. Sina makosa wewe